Akili zetu, maoni yetu, kila kitu siku ya leo tunataka tuelekee Kisii County, tuteremuke mpaka Kitutu Chache South, tumuone mchumba ako hapo anaitwa Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Huyu mjamaa tumemwangalia sana, huyu mjamaa tumemchungulia sana, anaanza kuingilia mandugu zetu. Yeye sio yeye aliteremuka South Mugirango akaenda kuchagua Silvanus Osoro, sio yeye alikuja mpaka Kitutu Chache North akakuja kumchagua Mheshimiwa Bwana Japhet Nyakundi. Tumemuona na tumewatch yeye sana, tumemuona na tumewatch yeye sana. Kwa siku ya leo tumesimama kupeana onyo kwake. Huyu mheshimiwa anaitwa Anthony Kibagendi, Kitutu Chache South MP. Watu wa South Mugirango ndio waliamuka asubuhi wakamchagua mheshimiwa Bwana Silvanus Osoro. Watu wa Kitutu Chache North ndio waliamuka asubuhi wakamchagua mheshimiwa Bwana Japhet Nyakundi. Huyu ndugu yetu tumemuona hana akili, hana adabu. Hiyo kichwa yake amebeba kubwa, ameweka siwe chindani. Kila siku akiamuka ni Silvanus Osoro, kila siku akiamuka ni Japhet Nyakundi. Ati wamekataa kuenda na maoni yake vile wanataka. Hiyo ni mambo ya ukumbavu, mimi nakuambia nyinyi mko naye. Wewe Anthony Kibagendi, hiyo kichwa yako umebeba kubwa, siwe chemejaa ndani, kila kitu imejaa ndani. Uheshimu watu wa South Mugirango. Ile uchaguzi walifanya mwaka wa 2022 wakamchagua mheshimiwa Bwana Silvanus Osoro, wakapeana heshima kwake, na wewe upeane heshima kwake, kwa maana huyu ni jirani wetu, huyu ni jirani wetu hapa Nyanza bwana. Pia umheshimu watu wa Kitutu Chache North, mahali walimchagua Bwana Japhet Nyakundi, yeye wakamchagua kama mjumbe. Wewe upeane heshima kwake. Uwezi kuamuka kila subu, kila siku mahali hatujui kama unanusa, hatujui kama unanusa wewe Anthony Kibagendi, wewe hatujui kama unanusa. Unaenda kwa matanga, mtu unaingilia ni Silvanus Osoro, mtu unaendelea kuingilia ni Japhet Nyakundi na hawana deni yako, barabara zinaendelea kutengeneza. Sisi tunataka utuelezee wewe Kitutu Chache South, ni kazi gani umefanya hapa ya maana unaweza kuingilia Silvanus Osoro South Mugirango MP? Ni kazi gani wewe umefanya ya maana unaweza kuingilia Kitutu Chache North MP anaitwa Japhet Nyakundi? Ni deni yako hako, ni nini yako hako naye? Utuambie bwana. Tumeona umebeba kichwa kubwa, hiyo kichwa yako kubwa, kumbe ni siwe chemejaa ndani, kuingilia wanaume wengine kutoka asubuhi mpaka jioni. Unaanza kutuambia ati kama waendi na opinion yako, ati kama waongei Matiang'i sasa wao si wajumbe. Na kuambia wewe ni kumbavu sana. Hiyo kichwa yako wacha ifanye kazi. Hiyo kichwa yako mimi nakuambia hiyo udongo iko hapo ndani utoe. Wewe na wao pia walichaguliwa kama wanaume. Watu wa South Mugirango na wao pia wako na akili, walichagua mjumbe wao ambapo ni Silvanus Osoro. Watu wa Kitutu Chache North pia wakafanya namna hiyo. Kwani wewe ni nani? Saa hii wewe ndio nani? Tukiwauliza huyu mjamaa mnatuambia ati Fred Matiang'i, mko na kura ngapi? Amusemi. Kura 280,000, 280,000. Poti Nyamira na Kisii zitawapeleka wapi? Amusemi. Ile kitu mnaanza kuambia Matiang'i ati ameongea kwa ground, pia kumpavu nyinyi. Muwezi kuamuka asubuhi mwanze kuimbia watu, mnaanza kuimbia watu ati mtu anaongea kwa ground ati ni Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, mimi nawauliza swali, mimi nawauliza swali, Poti Kisii na Nyamira mko na kura ngapi? Ni 280,000 na tunataka 8 million plus. Hiyo ndio tunataka, ndio mtu aitwe kiongozi. Hiyo upuzi mko nayo, mimi nakwambia. Hiyo upuzi nayo mimi nakwambia, kama mtaki kukaa na majirani zenu vizuri, ndio wawasupport hizo kaunti wako naye ine. Tukiongeza Nyamira na Kisii isikuwe kaunti sita, ndio muanze kuomba. Ndio muanze kuomba kura nje, mumeanza kuanza kuropoka saa hii. Amujui mandugu zetu wanaishi pande ya Ruoland. Amujui mandugu zetu wanaishi huko Rift Valley. Amujui mandugu zetu wanaishi hapa Nakuru. Amujui mandugu zetu wanaishi Narok. Amujui mandugu zetu wanaishi Kisumu. Amujui mandugu zetu wanaishi hapa Nairobi. Amujui mandugu zetu wanaishi Mombasa. Mnaweza sababisha watu wetu waanze kuchapwa nchi, na tumeongea na tumelia, amusikii. Hatujui akili zenu mavi ya mburu ya nguruwe imejaa ndani ama ni mavi ya punda imejaa ndani, ndio msikie.
Wacha kuamuka asubuhi kuanza kuambia watu ati Fred Matiang'i, Fred Matiang'i, pilali kumbavu nyinyi. Nyinyi ni watu ovyo sana, pilali kumbavu nyinyi. Muende na hizo Matiang'i zenu pilali, nakwambia pilali kumbavu nyinyi. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuambia Wakenya ama nilikuwa nataka kutoa maoni. Wewe Japhet Nyakundi, Mheshimiwa Bwana Anthony Kibagendi, Mheshimiwa Bwana Anthony Kibagendi, uheshimu community ya watu wa South Mugirango na uheshimu pia watu wa Kitutu Chache North kwa hilo uchaguzi walifanya. Mungoje 2027 mwanze kuongea hiyo maneno yenu ambaye haieleweki na hakuna mahali mtaenda. Mheshimiwa William Samoei Ruto atoki kwa kiti. Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto atoki kwa kiti, upende usipende, hata muinue miguu, hata mfanye vile mtafanya. Mheshimiwa William Samoei Ruto ndiye ako kwa kiti mpaka 2032.